Tukashoot cypher, si ndio? Tukafanya hapa event, tuka launch Castle hapa, unlock, tuka launch hapa, alafu tukashoot na video ile cypher, and then tukafanya na challenge, tukaenda South Africa, mambo yalikuwa mengi. Mimi nilipambania ile swala likatokea, si ndio? Sasa wale watu wengi wanaimba Kiingereza na Kiswahili. Ndugu yangu akaenda kwenye social media, Twitter huko kwenye nadharia, tunarudi pale kwenye nadharia. Akasema kwamba wasanii wanaoimba kwa Kiingereza wanaimbaga pumba, tusema wanajificha nyuma ya Kiingereza. Nikamuuliza nani? Akasema wengi. Akamwambia wanaoimba Kiingereza Bongo wachache. Kwa hiyo ukisema wengi katika watu ambao tayari ni wachache ni kama umesema wote. Sasa unashindaje kunitajia jina hata la mtu mmoja? Hakutaja. Mimi nikaona huo automatically was wivu. Yaani kwamba wewe hujaitwa kuna mchongo. Alafu umeona kama madogo ambao wewe unawaona kama wastahili hawa wa kiki wanakula michongo, wewe umekaa tu ndani, frustration, umeamua kuwa diss bila sababu. Yaani sababu gani ilikuwa pale kuwa diss rappers wanaoimba Kiingereza ambao wanapambania kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa kukipambania ambacho ni hip hop ya Bongo? Kwa mimi nikamwona huyu jamaa kwa nini anafanya hivyo? Nilimuattack because I'm like una create nadharia. Roma na mashabiki wengi. Anatengeneza nadharia kwamba Pablo hajui, Max hajui, Fred Muller hajui. Pengine labda aseme Wakazi hajui. Kwa sababu ndio kama kibabu chao cha hawa watoto wanaimba English bilingual. Basi mimi sijui, lakini basi sema Wakazi hujui, lakini sio useme kama wote wanaimba Kiingereza na Kiswahili hawajui. Kwa hiyo mimi nikakishikilia, sikukipenda. Ila sikumbania yule mtoto. Mimi nimetoka South Africa, nimekuja Dar es Salaam, nimepigiwa simu kupewa show ya Castle. Nikaambiwa bana na bei zako, nikasema sawa, then nikasema wakaniambia bana tunaomba namba ya fan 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 fan. Nikasema ndo hao mnataka mweke kwenye show. Nikamwambia mbona wana wako kibao wanafanya vizuri. Nikaulizwa nani? Nikawataja masela wote. Mimi nataja wanangu. Kwa wote na shishi nani nani, nikataja watu wote. Wakasema poa. Tupe namba zao, kama unajua bei zao tutajia, lakini tupe na namba zao, si ndio? Nikaombwa namba ya Stamina. Umeelewa? Kama tunaomba namba ya Stamina kama unajua bei zake. Nikamwambia poa, nitamuuliza Stamina. Nife hapa hapa mimi au mpaka ikitoka hii story. Nikawauliza nyie, sikilizeni, Stamina ni mzuri. Lakini ukitaka show chukua Rostam. Kwa sababu unakuwa unamchukua Stamina na Roma wanakiamsha. Okay, bei zao unajua, sema sijui. Ngoja nimuulize huyo Stamina mliyemtaka. Alafu nimuulize Stamina nipe bei ya Rostam. Alafu nitawapa mtadili nao. Sawa sawa. Nikamcheki nani? Stamina. Oya Stamina vipi na kwa baba kuna watu kuna show hivi hivi na fresh. Kama hao jamaa wanakutaka wewe. Ila mimi nimesuggest muende Rostam. Unaona? Sasa sijui nitajie bei zote mbili tofauti. Unaona? Stamina mzungu mwanangu. Akamwambia bwana Wakazi, mimi nataka hela hii hapa. Mimi kama mimi. Nikamwambia da mwanangu kwa jina, yani kwanza wale wamekutaka wao. Unajua mtu akikutaka unamtengenezea mazingira kwamba sasa utajua leo, utajua hujui biashara. Nikamwambia mwanangu, hemu omba hivi bwana. Nikamuongezea, nikamwambia pandisha dau kwa sababu mimi hao wamekutaka, it seems like they need you. Hemu omba ongeza kiasi fulani. Akasema Wakazi, wewe jua lote, mimi ninachotaka hiki. Iwe ongeza ikiwekwa chukua. Akaniambia, nikamwambia poa basi kama ni hivyo mimi nakuombea hii alafu nawaombea Rostam hii. Kwa nitakachokifanya nitaomba kubwa ya kutosha ambayo itaweza ku accommodate wewe na Rostam. Yani Rostam apate hela. Akina transport nani bado wewe ukosi kwa sababu wanakuhitaji. Mimi kupiga sipo lakini mimi namuombea kuna hela ambayo iko message. Yeye aliniambia ni nitakachotokea cha juu nichukue. Yaani that was kizungu. Katika watu wote nilikuwa nimewa reach out kwao, yeye ndio pekee alisema hicho. Unaona? Basi nikapeleka namba, nikagawa namba ya nani? Namba ya Stamina. Stamina kama nyinyi mnamjua Stamina alibadilisha namba 2019. Alikuwa na migogoro ya kifamilia sijui something, alipigiwa simu hapatikani. Mimi nikauliza, "Wewe vipi mbona namba umetupa tumpate?" Sababu wale walikuwa ukitaja na nini vitu nilivyowatajia inabidi wapige simu hakiki, si kama mimi natengeneza gharama zangu mwenyewe za watu alafu nawafanyia udananda, umeona? Kwa hiyo akasema hatumpati. Na mimi kweli kumpigia Stamina simpati, unaona? Kama nina kumbukumbu nzuri sana anabadilisha namba ya simu 2019 Julai. Si ndio? Basi nikamcheki Roma nikamwambia wewe vipi bwana, nimcheki sana kuna mchongo huu na huu amekucheki sasa hamna bado alikuwa hajanicheki bana mchongo uko hivi hivi na hivi, walimuomba yeye nikaombea wote. Kwa hiyo sasa nimegawa namba yake, lakini kama hapatikani naomba nigawe yako, nikagawa yake. Lakini sasa mchongo ulikuwa na fast fast. Hawakuwepo na mchongo. So I don't know, I could reach out baadaye na nakumbuka pengine hadi mimi na Niki tulitofautiana kwa sababu ya mambo haya, unapiga simu unasema hiki au nani mambo yake. So hivyo vitu viwili kwamba jinsi gani ambavyo mimi sikuwa na kiroho cha kubana wala nini, kwamba nilikuwa napambania kila mtu fresh, si ndio? Hicho kikapita. Mambo yalivyoanza kutokea kwenye mitandao, akana rusha vijembe vya mambo yani ambavyo sio sawa. Unajua kwenye mitandao kule kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kwa hiyo unaweza ukasema hiki ukasema kile. Kwa hiyo mimi nikisema kitu cha kawaida tu Nikimpinga tu point yake, yeye anakuja kuniattack mimi personally au kuattack muziki wangu naofanya. Kitu ambacho nikawa mshangaa mwanangu, yaani hii ndio kitu gani? You know, it's like kama ni hivyo nikasema okay, basi mimi mbona nimefanya hivi hivi na hivi kwa sababu huwezi kunitishia. Mimi unitishie. Roma ana mashabiki wengi, anafanya muziki wake na ana mashabiki wake na anapendwa sana. No. Lakini mimi nini ninachokifanya nadhani kina thamani kwenye nani, lakini huwezi kukidogosha. Ni kuacha unadogosha. Yaani unaweza kudogosha kama mimi kuperform Big Brother. Wasanii wangapi walikuwa wanatamani kwenda Big Brother kuperform hawaja perform? Wasanii wangapi wanatamani kuwa na tuzo za kimataifa au kuwa nominated si makora wapi mpaka leo hawajafanya hivyo? Wasanii wangapi wanatamani kuweza kufanya perform vizuri na live band na wanashindwa mpaka leo? Mimi kuperform Masauti Baba. Unaweza ukavidogosha vitu kama hivi. Kuna mtu anaweza kavidogosha hivi kwenye CV. Kwenye CV unaweza ukavidogosha. So anakuwa anadogosha hivyo vitu. Sasa hayo mambo yamekuwa yanaenda kila siku kila siku, ni kama mautani mautani yanaenda. Kama mimi sijazoeana naye kiutani kiivo. Simeelewa? Sasa kilichotokea huo utani ukazidi, unaendelea kukua, unaendelea kukua, unaendelea kukua, unaendelea kukua. Mwaka jana sio mwaka huu mwanzoni, alinitafuta akaomba nimsaidie kumwandikia mistari. Yeah. In his defense ni kwamba kuna wimbo special, kwa hiyo hakuniomba peke yangu. Alikuwa anataka wimbo atoe aonyeshe kwamba sometimes mtu unaweza kuwa anachukua idea kwa watu tofauti. Kwa hiyo akasema nimereach out kwa watu na wakubali kwa kuchana kwa mwandishi waniandikie. Message zipo. Kuna sinaoga na viprosigi zile screenshot. Nikaandika, akaniambia basi nitafanya hivyo hapa, shukrani fresh, wimbo utatoka nini, nitauelezea, nitawaambia watu kabisa nani huyu kaandika nini kameshangia. Ikawa hivyo. Sasa eti kafanya hivyo leo, afu wiki tatu mbele ananitukana na nidisi mimi kuhusu muziki au sijui muziki. Sasa wewe mimi naachaje kutoa hiyo silaha kusema kwamba wewe si uliomba mstari? Yule alivyotekwa yule nani msanii na aliyekuwa namba moja mbele kumtetea. Hadi nikagombana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pale nyumbani kwa nambishana naye sebuleni kwake. Nani aliyekuwa anamtetea? Kwa mimi naanzaje kuwa na wivu na Roma au kwamba nina matatizo na Roma au kwamba namuonea gere?
Inakuwaje ngoma uidisi?
Unaona? Kumbe sasa ndio tunakuja hapo. Sasa hayo mambo yote ya kutaniana na makejeli yamekuwa ya muda mrefu sana. Na watu wengine wakawa wanayachoka. Wanasema bana nyinyi kama mna tatizo fanyeni kwenye muziki tuone huo tofauti, si ndio? Hapo ndo tulipofikia. Sasa kilichotokea ni kwamba mashabiki wake wanakuwa na attack. Mimi yeye alikuwa na biashara yake, anaendelea na muziki wake, mimi hata sijali. Ametoa wimbo wake, mimi sijali. Sasa mashabiki wake wakaanza kunitukana na kunikejeli kuhusu, nikamwambia sasa okay, mnataka mimi niseme neno kuhusu huo wimbo? Nitasema kwa sababu biki na kila kitu. Wewe unaitwa wimbo unampa ni maua, alafu umeposti, maana mtu kupewa maua na mimi upewe maua kabla hujafa. Lakini cover ndo linajeneza. Kwa hadi hapo kama mtu artistic tunajaji usanaa na ufundi, mbona vilani? Unasema naomba maua, chorus inaongelea vitu tofauti. Uombi maua kwenye chorus unaongelea kwamba tunakupenda Roma, kama vile maua umeshapewa. Alafu na verse zinaongelea vitu vingine. Umeelewa? Ambazo ziko all over the place, which is typical Roma kuongelea hiki hiki hiki, wanamuitaga mzee wa magazeti, vichwa vya habari vya magazeti. Kwa hiyo that's what it is. He's not lyrical, he's not doing anything extra au superb ambao nikikisikiza sasa huyu jamaa hapa amepiga vitu. Havipo, unaona. Alafu nikasema kibiashara ni kwamba wimbo ni mrefu mno kiasi kwamba unakuwa unakosa kitu kinaitwa replay value. Wimbo ambao unaotoa kama single siku hizi wajanja hauzidi dakika 3. Kwa sababu kama unataka kwenda kwenye streaming channel, mtu anaweza akataka kusikiza tena na tena na tena mara tatu. Sasa wewe sasa umejilimit kwenye streams, alafu wimbo ulivyokuwa mrefu sana unapoteza kitu kinaitwa replay, unachosha na unapoteza replay value. Kwa hiyo nimemfundisha biashara, kitu ambacho yeye hafahamu. Umeona? Alafu yuko all over the place na hizo topic. Yaani umeongelea hiki, utaongelea hiki, lakini mimi mbona nimetoa wimbo unaitwa Mtoto wa Kike. Toka mwanzo naongea mtoto wa kike. SKS baby hapa mtoto kuperform. Anakuambia tunaongelea nguvu mwanzo mwisho. Hadi watu wanapanda pale wanapiga mavyuma. Yaani straight to the point. Ukiamua kuongelea kitu hivi, nyosha. Kwa hiyo sasa kiufundi ndio maana watu wanamkejeli. Mimi niko simjui Roma. Mimi nimetoka zangu Marekani, nimekuja Bongo mara ya kwanza hapa nakuta wanamtania au sio magazeti. Mimi simjui. Ingawa niko nawaambia watu wanaomtania, lakini jamaa mashabiki wake. Kwa mwisho wa siku dogo sasa come on man. Yuko mtoni sasa, lakini mtoni sisi tumeanza kwenda enzi hizo, tunaenda na tunarudi kila siku. Kitu gani? Mimi namuona vipi udonge, unaona? Kwa hiyo sasa watu wanakuwa wanamkejeli sana kwa sababu vile vitu vya ndani vya udambwi hana vya kisanaa. Hata mimi nilivyomwandikia mistari alishindwa. Haijatoka, ndio ilikuwa katika hiyo albamu yake inayokuja. Unaona? Na mimi I didn't mean it. Huwezi kuni Hamna mtu anaweza kanibuli mimi. Sababu mimi nina information nyingi nyuma ya pazia. Na kama uliona iligeuka ikawa kama ya kisiasa, kwa sababu si najua, najua. Kwa hiyo ukinichokoza mimi nakuja na makombola. Na makombola hayaishi. Na minoma sina. Umeelewa? Kwa hiyo it's like mimi ninaposema hana ufundi. Ufundi hana kweli, wake nime
Aliachia comment gani kuhusiana na Nicole?
kuhusu ngoma.
Ulipomwambia kwamba ngoma yako
Hajasema kitu. Yes, aliachia vita virudi vibaki kwa nani? Kwa wale watu wanaonitania wengine. Unaona? Mistari silimshinda haya. Alisema bwana hapa mimi naona
Sasa kumbe mna chat kabisa WhatsApp kawaida.
Sasa ndio hivyo sasa, wewe una chat na mimi ndani alafu baadaye unakuja unanikejeli hadharani, ndio mambo gani? Alafu wakati mimi niko naipambania tasnia, alafu mimi nikikuangalia una diss si mayai, una diss nini? Eti wakati wa Rapture kitu kilichoniboa zaidi julikane. Wakati Rapture anashindana na Disaster, hip hop iko imerudi juu, kila mtu anaongelea hip hop. Eti kaenda kachukua stroller na mtoto mchanga, eti kitanda kizai haramu. Yaani anajipitisha kibongo flavor kinoma, yani kwamba aonekane kwamba eti amemcheza wife. Yaani na yeye kiki wakati mambo yanaendelea na yeye aonekana kiki. Nakumbuka hiyo picha na mtoto, kwani mwanae yule si mtoto wa mwanetu wa nani? Wa Mas Eric.
Nakumbuka ndo alisema sio mwanae.
Sasa nikasema mwana sio mwanae, mtoto wa Eric. Unaona? Sasa mwanangu kiki gani hivi? Kwani usiwaache madogo wa shine? Au na wewe basi toa ngoma. Yaani unashindwa kushine kiwalali, unataka kushine kibongo flavor.
Kwa maana hiyo alitaka kuifikisha ile
Kuzima kiki ile naye. Alafu baada ya hapo anakuja sema mimi nilivyomsema hivyo, akasema eti kuna mtu anatamani kuingilia ugomvi sema ana mistari. Roma mimi sina mistari. Mimi na mixtape 6, sina mixtape 7, na EP na album ya live na sasa hivi natoa beberu album 3. Unasema mimi sina mistari. Ngoja tumdisi basi kwenye ngoma afu tuone kama ataweza kujibu.
Shukrani sana.